Hayajatendeka. Bora tutayasoma tena maandiko yale yale tuliyosoma, ukasema wewe Mungu wenu hayuko, hafanyi chochote, tutayasoma tena. Iwe utasikia, tutayasoma tena. Iwe hautasikia, tutayasoma tena, ya kwamba mwisho wa ubaya ni aibu, na wala hakuna amani kwa wabaya, asema Mungu. Haleluya. Jambo lingine niongea kwenye clip ni kwamba hata ni mulio kwenye ma-CCM, mulio kwenye maserikali, ambao unaijua mipango ya wanaoenda kuua watu, unanyamaza, haumsemi yule mtu, hauokoi yule mtu, hausimami kwa niaba ya yule mtu ili mkingie kifua. Unasema kwa sababu sio ndugu yangu, ngoja nikae pembeni. Kwa mujibu wa neno la Mungu umeshiriki kuua.
Kweli kweli kweli.
Kwa mujibu wa neno la Mungu umeshiriki kuiba. Soma Zaburi ya 50 kidogo pale. Zaburi ya 50 kidogo pale. Tuanzie Warumi. Tuanzie Warumi 2 pale. Warumi 1 kama sijakosea, Warumi 1. Soma maandiko fulani machache hapa. Maandiko fulani machache hapa. Anzia Warumi 1 pale mstari anzia 28. Pointi iko mstari wa mwisho kabisa 32, lakini anzia 28, 1:28.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 anasema, Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Anasemaje? Ndio. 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 Ndio.
Wamejawa na udhalimu,
Wamejawa na dhulma na kila namna,
uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda, na uuaji, na fitina, na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki
uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji, na fitina, na hadaa, watu wa nia mbaya, Ndio. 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 Wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu,
ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo,
ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala sio hivyo tu,
wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo.
bali wanakubaliana nao hao wayatendao. Bwana asifiwe. Daudi anasema amsingiziaye mwenzake kwa siri nitamharibu. Amsingiziaye mwenzake kwa siri nitamharibu. Njia ya ufalme wa Mungu ni kujikana, lazima ukubaliane nayo. Ni njia ambayo huwezi ukawa unaishi kwa namna ambayo unaangalia usalama wako wewe tu. Hamna, lazima uangalie usalama wako na watu wengine.